Mbalimbali, na siku ya leo unaweza kupata nafasi nzuri kabisa ya kukutana na aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Edward Lowassa. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana, asante sana.
Na kwa muda mrefu naweza kusema umekuwa kimya, lakini pia imekuwa ikizungumza kwamba za mheshimiwa yuko hoi, anaumwa, taabani, amepata stroke na vile na vingine vipi. Vipi hali yako, pengine tukianza na hapo?
Mimi namshukuru Mungu kwanza na ukimya. Ukimya ni hekima kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo natumia nafasi hiyo kukaa kimya, kutojihusisha na masuala mengine, kunyamazia, kuangalia wenzangu waendelee na kazi bila kuwasumbua na kusema mambo ambayo yanaweza kuwakatisha tamaa. Lakini afya yangu namshukuru Mungu, kama nilivyotoka Ujerumani niliwaeleza waandishi wa habari kwamba afya yangu ni nzuri, inaendelea vizuri, sikupata stroke yoyote, nimekwenda kwa medical check up kama kawaida. Niliwaeleza na matatizo ya jicho kidogo, lakini nilifanyia operation miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo huwa nakwenda ku check up mara kwa mara, lakini afya yangu ni nzuri. Kinachonishangaza mimi ni spidi ya kuandika uongo juu ya afya za watu. Tabia hii ya kutakiana mabaya, ya kuombeana mabaya, kutakiana kwamba mtu ni mgonjwa wakati hayuko. Unajua, unaandika uongo, unajua si mgonjwa, lakini unamtakia ugonjwa. Ni tabia ambayo inasikitisha kidogo, haikuwa nchi yetu na utaratibu wa namna hiyo, lakini nawashangaa sana wanaoandika. Lakini nataka kuhakikisha Watanzania na wanaonitazama, afya yangu ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko fiti kwa jambo lolote.
Nini msingi wa haya ambayo yanajitokeza sasa? Manake kama unavyosema kwamba sasa Watanzania tumekuwa tukitakiana kama mabaya, tukitakiana magonjwa, tukiombeana vifo badala ya kutakiana afya njema na mengine mengi. Nini ambayo unakiangalia kama mzoefu?
Mimi nadhani siasa za chuki tu, chuki na upotoshaji. Kuna watu katika vyombo vya habari wanatumika na wanasiasa wenye nia zao na malengo yao, kwa hiyo wanaandika vitu ambavyo ni vya uongo. Kwa mfano, juzi nimezungumza habari ya uamuzi wa kamati na nilikuwa na wanajumbe wa kamati yangu ya uamuzi wa kamati yetu kuunga mkono serikali kwa kauli iliyotoa kuhusu swala la Malawi. Lakini kauli ile imepotoshwa, nimeandika, nimetangaza vita, nimekuwa amiri jeshi mkuu, kitu gani, ambayo ni uongo mtupu. Nilisema na napenda kurudia, nilisema kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama inaunga mkono kauli ya serikali kuhusu swala la mgogoro wa Malawi.
Sio kwamba mlitangaza kauli, mnaunga mkono kauli
Ya serikali. Kutangaza kauli si hatuna, kama wabunge hatuna kauli. Mwenye kauli ni serikali, na mwenye kauli ya mwisho ya kutangaza vita ni amiri jeshi mkuu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Tunajua mipaka yetu, lakini tumetangaza tu kwamba sisi kama wabunge wa kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama tumeita vyombo vya dola, tumeviuliza hali ikoje, wametueleza maelezo mazuri kabisa ya kuridhisha ambayo tumewaambia Watanzania kwamba tukazane sana, tuombee jambo hili kadri inavyowezekana, tusifike kwenye vita. Tuna historia ya vita Tanzania. Tulivamiwa na Idi Amin, tukaingia kwenye vita, tukaambiwa tutafunga mkanda miezi 18, ikawa miezi 18, miaka 18, miaka 18, ni tabu tupu na adha. Tunajua Watanzania wengi hawapendi vita, lakini tuliwatahadharisha wenzetu wa Malawi kwamba tuzungumze, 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 tuelewana, tusifike mahali ambapo tutafika kwenye vita. Ndio tukasema, tukatumia mfano wa Wakatoliki. Wakatoliki wanapokuwa wanamchagua pope mkubwa kabisa wa dini yao, hukaa ndani wakaomba, wakasali mpaka mwezi moshi utoke.
Mheshimiwa Mweupe.
Sasa na sisi tukataka mawaziri hawa wanaozungumza juu ya amani kati yetu na Malawi wazungumze, wazungumze mpaka amani ipatikane, tusifike mahali ambapo tutalazimika. Ila tulisema tunawatahadharisha wa Malawi wasitufikishe mahali ambapo tutasema nguvu yetu tutajaribu kutumia nguvu yetu ya kijeshi. Tukasema kama ikifika hapo Watanzania watakuwa tayari, maana kutetea mipaka yao watakuwa tayari, lakini wanataka kwanza nguvu zote, all diplomatic means, njia zote za kidiplomasia zizungumze, zungumze, zungumze. Tukishindana sisi wenyewe wenyewe kwa wenyewe, tutafute mtu wakati wa kutusaidia, lakini tusifikirie vita. Tuombee na tukawataka Watanzania tuombee kabisa, tusifike kwenye vita, tufike mahali tuelewane. Jambo hili la kihistoria linajulikana, mipaka ya duniani inajulikana kupita, historia inajulikana ya Heligoland Treaty na Waingereza na Wajerumani, mambo yanayofahamika. Mahusiano yetu kati ya Wamalawi na Watanzania yanajulikana. Wamalawi walioko upande wa ziwa ni Watanzania, wa Malawi ni kabila moja na wale walioko upande wa pili wa ziwa. Walioko Malawi wakiongea kabila chao ni kile kile wanachoongea wa Tanzania bara. Kwa hiyo hawa ni watu, ni ndugu, tusifike mahali ndugu tukapigana, hatuna haja. Lakini jambo limepotoshwa, nataka kuweka sawa kwamba sisi tunasema tuzungumze, tuzungumze, amani ipatikane kati yetu na Malawi.
Upo.
Sema lina kama historia. Pengine wewe kihistoria unaonaje hili swala la Malawi na sisi, kuacha hii kauli ya serikali ambayo nyinyi kama kamati mliunga mkono, lakini huu mgogoro unasema una historia wa muda mrefu na upo muda mrefu?
Iko Heligoland Treaty ya mwaka 1890 kati ya Wajerumani, na wakati ule ndio walikuwa wanatawala nchi hizi. Walipokuja kwenye miaka ile ya kupokezana na Waingereza, hawakuweka mpaka, waliwaachia Waingereza waweke mpaka. Waingereza hawakuweka huo mpaka mpaka leo. Lakini duniani inajulikana mipaka kati ya nchi na nchi huwa unatumia katikati ya ziwa. Kwa mfano, Nigeria walipokuwa wanagombana na Cameroon, uamuzi ulitoka Umoja wa Kimataifa kwamba mpaka unakuwa katikati. Kwa hiyo ni jambo linalozoeleka tu, hata Malawi na wenyewe wanajua kwamba kwa kweli mpaka ule lazima uwe katikati. Na mimi nafurahi baada ya maneno yetu wamekubali kuzungumza, wamekubali kueleza swala la mipaka. Nadhani tutafikia mwafaka tu, si jambo la kutugombanisha, la kutupiganisha, ni jambo la kuelewana. Tukizungumza kwenye siasa, mazungumzo ni muhimu sana. Hata wanaopigana wapi wapi huku duniani wanazungumza, ukishazungumza mtaelewana tu.
Na kama ambavyo wao pia wamesema pia wako tayari kupigana vita na Tanzania, lakini watalipeleka hili swala ngazi ya kimataifa. Ukitazama utaratibu wa kimataifa katika kushughulikia masuala haya, unahisi watatupeleka pia kwenye suluhisho kama hilo walisema sasa, kama inazungumzia maziwa tukata katikati, au unahisi kunaweza kuwa na mabadiliko katika maamuzi ukiwa mzoefu katika masuala ya kimataifa pia?
Mimi naamini hata wakitupeleka huko tumejipanga vizuri, historia inajulikana, lakini kuna precedence, mambo huamuliwa kwa kufuata precedence. Kamerun na Nigeria walipogombana, mpaka umewekwa katikati ya ziwa lile, na mimi naamini Malawi na Tanzania mpaka utawekwa katikati, ambacho ndicho tunachodai. Ni jambo lalo la kawaida tu, sioni tatizo mimi. Mimi naamini katika mazungumzo yetu tutaelewana, naamini kabisa. Wana mkutano wa waziri wale tarehe 20 mwezi wa 8, hatujui matokeo yake, lakini tungojee matokeo. Nadhani ndio watakwenda vizuri.
Na hapa pia wamekuwa wamehusisha hili Malawi ambayo wamelileta sasa kama ni kutokana na rasilimali ambazo zinapatikana sasa katika ziwa lile, na tayari walikuwa wameshaanza utafiti. Huoni pengine, na siku zote sehemu penye mnyang'anyano wa chochote, hata pesa tu huwa zinagombanisha mpaka ndugu. Huoni hili linahusishwa hapa linaweza au wewe hulihusishi na hizi rasilimali ambazo zinapatikana pale
Ni vigumu kutolihusisha na rasilimali zile, kwa sababu wao wenyewe ndio wameanza. Katika ziwa lile wamegawa vitalu nadhani vitano, wamepewa kampuni ya kimataifa kutafuta gesi na mafuta. Kwa hiyo kila kimoja amepewa kampuni ya kimataifa kutafuta gesi na mafuta.
kama na AU?
Mimi nadhani Watanzania hawatishiki na nguvu ya ziada, kwa sababu nguvu ya ziada na sisi tunazo, tuna uwezo wa kuzikusanya tukawa nazo sisi wenyewe kwa jambo lenyewe.
Kuna jambo ambalo Tanzania pia linatumiza, wako jirani hapa, ili pengine
Ningetaka kusema kwa sababu sina taarifa sahihi za wataalamu, kwa hiyo kulisemea mnazo kama ulizo unazo unaweza kusoma kwenye magazeti, kwenye internet, kwenye blogs. Ningetaka tupate taarifa vizuri ndipo niweze kusema, lakini definitely jambo si zuri kwa sababu majirani hawa, majirani wakigombana ni hasara kwa majirani wenzao. Na nimeona hatua za Umoja wa Mataifa zimeanza kuvuma leo katika vyombo vya habari wametangaza kwamba Rwanda wanataka Watanzania wa Rwanda wa